Neno la Mungu asubuhi ya leo, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 1 na mstari wa 9. Tukizungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya Mungu, siku ya Jumapili, siku ya kumwabudu Mungu. Na kwenye kumwabudu Mungu leo anasema na sisi kwa habari ya toba. Toba ni kukiri ya kwamba umemkosea Mungu. Toba ni kuamini ya kwamba wewe umetenda dhambi. Toba ni kurudi kwa sababu tayari unajua una makosa. Mungu anaweka toba kwa sababu ya kutengeneza yeye pamoja na wale wampendao. Na ukisema kwamba una dhambi, unajidanganya na kweli haimo ndani yako. Manake nini? Katika safari ya maisha tunayoishi kila siku, wakati wote, muda wote, unaweza kumkosea Mungu. Unaweza kumkosea Mungu kwa kuona, kwa kusikia, kwa kuwaza, kugusa, hata kunusa. Unaweza ukawa umemkosea Mungu. Hata kama unatembea kwa ukamilifu, kwa maisha ya utakatifu, lakini bado tu ipo sababu ya kuendelea kuwa katika toba, kwa sababu hujui ni wakati gani ambao umemkosea Mungu. Nikusihi asubuhi ya leo, ikiwa leo ni siku ya Mungu, basi tengeneza tabia ya kuwa unatubu mara kwa mara. Yamkini kuna wakati mwingine ndugu zako, watu wako karibu, jamaa yako wanaweza kuwa wamemkosea Mungu, na kwa sababu umeungana nao kwa agano la damu, ukawa pia ni sababu ya wewe kumkosea Mungu. Na ndio maana kila wakati, mara zote tunabidi tuishi toba, kwa kuwa toba ni mlango wa Mungu kuwa karibu na sisi. Amen.